Wewe kwani jana ulikuwa kwenye mziki? Sio poa yani. Msizo kaduisha kaimba hatari.
Ah, jamani ingekuwepo.
Oye, acha tu, nimekosa mambo mengi.
Acha shida kaka.
Jamani. Kaka, wewe nawe unaweka kako tumemchoka. Kwa hiyo tunachile
Ah ah, mimi nataka niende kwanza nyumbani. Najua sasa hivi kaka taa yupo.
wewe tena, nilijua tu wewe unapenda sana kunikataa kataa wewe, au mpata ngoma jipya?
Ah, hamna bwana.
Amna nini? Unaenda nyumbani kwenu?
Eh, twende wote basi.
Wewe kwenu. Nyumbani kwenu. Mimi kaka, bora tu nipigilie chini. Kakako namjua. Kakako ana mdomo, ukiachana na mdomo. Anapiga kama nini? Afu atajiriki. Kumbe sije nikaingia akatukuta, wewe unamjua.
Sio hayupo sasa hivi.
Sasa hivi kakako yani yuko kama upepo.
Eh.
Yaani ukivuma tu uyumo. Aka kama mimi naingilia hapo chini.
Haya basi twende.
Twende. Ah, sawa. Tasomana au sio? Mwenzako mimi nimechoka. Yaani shule kila siku afu na mamangu ananiambia pili. Wewe wacha nione hivi mwenzako. Yaani napigilia hapo chimbo langu la kila siku naenda kutoa kitu mwenzako.
Ah, mimi mwanangu twende shule malala. Ukimwangalia kaka hayupo. Funga zangu mlango na lala.
Eh, au sio? Tunaviziana. Wewe. Wewe mfuata nini sasa hivi hapa?
Kuja kuchukua hela shule.
Hela nini? Hela shule? Wewe sikiliza. Wewe babako ameondoka lini? Amekuachia hela? Eh? Babako ameondoka toka lini?
Juzi.
Wewe sikiliza, mimi nishapiga stori zako wewe kwamba wewe mzee wa chimbo unapenda kujichimbia chimbia na mashoga shoga zako shule.
Hata kama kaka ndiyo hela shule, sasa mimi niende shule bila
Sikiliza nikwambie, nitakupiga makofi shuleni kwenu hapo tu. Hujawahi kupanda school bus wala gari za njano unazisikia tu zinapita mitaani. Changanya kwa watu pita hivi.
Ah, kaka.
Ah, nini? Nini?
La shule.
La shule la gani wewe sikiliza. Nitakupiga. Usinipande kichwani, mimi nishapewa stori zako na mashoga zako, wewe mzee wa chimbo, unaelewa? Mimi nakupasua siku nikikukuta, pita hivi. Ondoka sasa hivi faster. Wewe vipi wewe? Yaani baada ya kuchukua akili za mama yako unachukua akili za baba yako. Baba yako mwenyewe chenje ule kama wewe. Bali nichukue mimi akili za mzee unachukua mtoto wa kike. Wewe vipi? Nakuleta uchenjeu sasa hivi hapa. Vipi bro? Baridi? Fresh.
Vipi sister? Ah, umechili kama nini?
Habari za shule?
Fresh tu, niko poa.
Unaonekana tu kama kweli unatoka shule.
Vipi sister, umepika na kitu bana njaa?
Hivi Suzi, hivi wewe kweli unatoka shule?
Ah, sasa ndio maswali gani? One kabisa nguo nimevaa kabisa za shule hizi.
Hivi unadhani shule gani ambayo inaweza kapokea mwanafunzi kwa hivi kama kichaa?
Sister, hayo matusi anajua. Hayo matusi afu shaanza kiingereza zako.
Afu nikwambie kitu, usiniongelee mimi kiuni kama hivyo, unaelewa eh? Ongea hao na wajinga jinga wenzako. Mimi mwenyewe sasa hivi nishakuchoka. Nimekuchoka kabisa, yani hapa ninachokifanya nampigia simu bi mkubwa wako, umwambie kabisa kinachoendelea, ufungashe kila kitu chako uondoke.
Yaani sister hapo hapo. Yaani mimi sitaki bwana. Hata umeingiaje masuala ya maza? Yaani mimi siendi kokote. Au ndio sister, wewe mimi siendi kokote. Yaani siendi kokote.
Hivi unajua sasa unaharibu maisha yako kwa mikono yako mwenyewe. Sasa hivi nasikia unavuta bangi, unakunywa pombe, sasa hivi mpaka una wanaume mibaba ambao mimi mwenyewe dada yako sijawahi kuimiliki.
Ah, sasa haya mazingira yangu sister, kama vipi wewe hujapata kitu mimi nitasaidia.
Sasa mimi naenda zangu hivi, nikirudi hizo nywele zangu nataka nikuone umeziweka sawa. Alafu na kitu kingine, kesho mimi na mguu kwa mguu tunaenda shule. Mpuuzi, mtoka hapa.
Wako amezidi umalaya. Na kinachonistaajabisha kisha maana alipata hamna. Anafanya kazi ya kukopa, sijui anamkopa.
Nikupe umbea aibu na mie kukopwa. Juzi shoga yake kaenda sehemu. Kama unavyomjua unaenda yeye na shoga yake, umbea kaja kumwaga shoga yake. Hajaacha hata mmoja. Kaenda kalala huko karudi na buku. Ametoka mpaka kuongea na aibu.
Ilikuwaje hiyo buku? Na maana na yeye amesha kumfanyia shengesha lolote pale akachukua kisho.
Ai, ingekuwa mie sasa. Wewe unafikiri Mweusi amekaaje hapa?
Hey!
Mweusi ajua muziki wangu, ndio maana amekaa ametulia.
Yaani wewe, yaani huwezi kukata dakika 5 bila kumtajia bwana wako. Utafikiri wewe ndio mwenye bwana hapa dunia nzima bwana.
Bwana unataka sikiza hata kiata yule ndio bwana wangu nampenda hatari. Nikimtaja shoga yangu avumilia tu kusikiliza. Upo. Japokuwa ana hela mweusi wangu lakini aka kwenye video shoga yangu vinaonekana. Sasa kufanya kama unaona shoga yangu.
Hey, wifi njoo mara moja.
Kuna nini?
Njoo mara moja.
Sasa uniambie unaniita tu yani from tu bila kujua kuna nini?
Ah, njoo pembeni. Ah.
Mbona nitisha zako na umwa? Ah, ndugu wangu nakuja. Mimi na wewe tena hata usijali. Aniambie.
Sasa wifi umempenda nini kakaangu?
Yaani kwa nini unauliza swali kama hilo? Alafu wewe ukijanga mtu mdogo mno swali kama hilo. Yaani umefikiria nini mpaka kuuliza hilo swali?
Kangu wenyewe ana mbele wala nyuma, yupo yupo tu.
Ah, huyu ambaye hana mbele wala nyuma ni kaka wewe. Ndugu yako atabaki kwa ndugu yako. Mimi yule pale sio ndugu yangu, lazima ndugu naye, ila pale ni mpenzi wangu. Atabaki kwa mpenzi wangu.
Hey, eti mimi mpenzi utafubaa.
Sawa, nenda.
Ya shule tu yenyewe ananipa buku.
Buku. Wewe buku na ndogo.
Ndogo sana hiyo.
Mwanza shilingi ngapi?
2000 3000.
Wewe 3000 kina na ushuru mimi.
Kwa hata 200 fresh tu.
Yaani wewe katika siku zote umeongea, yaani leo siku chifu yangu leo umeongea pumba, shabiki zako kuku, naomba nenda.
Eti nenda
Nimekwambia nenda.
utafubaa tena naye.
Afuta. Ongea.
Nakusikiliza, maana nilikuwa sijamaliza vitu vyangu huko ndani.
Kwani huwezi kuongea vizuri?
Basi basi, niambie mpenzi wangu.
Kweli alivyo kaka ndo alivyo dada.
Hamna bwana, nipange basi mpenzi. Kuna jambo gani?
Mdogo wako kanijia nyumbani. Yaani kanizalilisha kiasi kwamba nimejisikia vibaya. Yaani kifikiria sipatiagi majibu.
Hapo nilishakwambia yule dogo sio kumsikiliza. Yule dogo anapenda kuchanganya changanya mali. Usikute nini katingikanya mambo huko. Wewe nilikwambia sio kumsikiliza yule mtoto yule kavuruga afu kavuruga vibaya yule, sio kama unanielewa. Kuja kumkanda yule mtoto yule. Ehe, wewe kakuleta pigo gani sasa hivi?
Yaani kaja kanizalilisha kaongea maneno mengi ambayo siku moja amenikwaza, afu kama yaani kama amekuja kunizalilisha fulani, nizalilisha, kaongea maneno mabaya hata sipati majibu.
Hodi.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Tusaidie nini?
Nimekuja kukwambia hivi, babangu anakupenda.
Kwa mtu ambao una majaribu ya saa 7 mchana. Tena majaribu yako wewe sio madogo. Haya, utumwa wa babako, wewe mwenyewe ana mdomo.
Sio hivyo. Babangu mimi hapa mimi nakupenda hapo.
Wewe kipikipiki posta. Afu mbona ufanani na umri wako? Unasoma ngapi?
Form 1.
Form 1. Una umri wa miaka mingapi kwanza?
13.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Unachohisi unachoniambia ni sahihi kuniambia? Ndo adabu ya wapi? Au kwani wewe ndo mkubwa uliobakia? Kwa hiyo baba yako ndo kakutuma. Sitaki majaribu mtoto. Tusijaribiane, sisi tunaelewana eh? Tusijaribiane. Sijui tumeelewana eh? Sitaki majaribu. Huu ni muda wako ambao ungetaka ukae na madaftari yako usome. Sio muda wa kuja kumtongozea baba yako.
Sasa
Hey. Umekosa vitu vya kuongea. Fungasha miguu kwenda.
amekuwaje? Sasa babangu vipi?
Sasa babako ni nini? Babako yeye hana mdomo. Nimeshakwambia majaribu ya kijinga sitaki. Sisi tumeelewana? Aya, fungasha miguu na uende.
Sasa babangu
Fungasha miguu na uende.
Kakaangu umempendea nini?
Sijui nini, sijui ya kutunzi, sijui utafubani, maneno kiasi kwamba mimi ameniumiza. Mimi kifupi tu yani maneno yale sijayapenda na wala sijalizika naye. Ameongea, kuna marafiki zangu wenyewe nawajua ni wambea haifai.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule dogo yule kashavurugwa. Yule akikuleta neno lolote lile, yani achana naye, usimsikilize yule dogo. Afu nitakuja kumkanda yule siku. Afu yule hajakufuata huko kutongoza, mimi ndo nimekutongoza wewe. Yule alei chochote pale alipo. Sijui kama unanielewa. Cha ukifanya wewe potezea punga. Mimi nitajua nalimaliza vipi hili swala, sawa?
Kaa vizuri na mdogo wako, ongea naye, mwelekeze. Yule bado mdogo sana, kuna vitu vingine ambavyo inabidi akae afundishwe au ajifunze vya maisha. Kukaa kuja kujadili mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi, yeye bado sana mwanafunzi. Inabidi kuna vitu kama mtoto apitie, afu ndo kuna akishakuwa kuna vitu vya kikubwa apitie. Bado kufikia mambo ya wakubwa yule.
Sawa, mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Mimi nitaliweka sawa basi. Tabasamu na wewe ndio umenuna. Tabasamu kidogo. Mambo si ndio hayo kwanza. Nichapeta kibusu kidogo basi. Ndio taki umenuna. Usinune. Au taki wewe. Nilijua tumeleta stori za nani, kumbe una njaa. Sema sio sana, ngoja nikuungie hapo kidogo. Yeah, hapo mazingira safi kabisa.
Ndio hii.
Vipi bwana? Natosha kabisa. Mimi mwenyewe hapo vitu vyangu siendi kula hapo. Yote nimekususia.
Au ndio anasema mdogo wako tena.
Shaanza. Mchape basi hata la jelo. Kidogo tu.
Yaani nakubusu kwa sababu ya hii.
Au sio?
Sasa
Ah, kwa ajili ya sasa mpongo. Ah, mambo si ndio hayo mapenzi. Hapo shega hapo.
mso mkaaji.
Poa, usiende kinyonge basi kama hivyo basi. Hapo. Hapo sikiliza nikwambie, yule dogo sio kumsikiliza kama nilivyokupanga, unaelewa? Hivyo hali.
Sasa kaka.
Wewe dogo sikiliza. Rudi hivi, rudi hivi, nini? Wewe mwambie nini yako?
Sijamwambia kitu.
Hujamwambia chochote wakati mimi kanifuata kanielekeza vipengele vyote.
Vipengele gani?
Wewe si umemwambia kwamba mimi nitamfubaisha sijui nini siwezi kumhudumia.
Mimi sijamwambia kitu hivi.
Eti eh? Mbona kaniambia kwamba umemwambia kwamba mimi nitamfubaisha sina chochote.
Ndio. Nimemwambia nini mimi?
Mimi sina mbele wala nyuma. Wewe dogo sikiliza. Wewe kama umevurugwa mkutako unaharibia kabisa ujue. Mimi yule pale ndo usingizi wangu. Hapo mtoto mdogo, mtoto mdogo ukiangalia. Mimi sina mbele wala nyuma.
Sasa unajionaje?
Wewe dogo sikiliza nikupange. Nitakuja kuponda wewe.
Ah, ndio nishamwambia.
Ushamwambia sio ulikuwa unakataa kitu gani? Ulikuwa unakataa nini kama hujamwambia? Eh? Wewe unajua nini kuhusu mapenzi? Wewe mtoto mdogo sana, yani usinifuatilie kwenye vipindi vyangu. Wewe nitakuja kukuzabua wewe na kupiga piga makofi ujue. Ugo kwako kuna mashoga shoga zako anaenda kukutetea ndimu huko na kuja kwangu mimi nataka kuniharibia vitu vyangu.
Ndio nishakujibu.
Wewe unajije wewe?
Afu kaka. Ish.
Wewe nini? Kwanza kapike.
Piki.
Wamekubali.